Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo tunajifunza jinsi ya kujua hisia ya mwanamke yoyote. Unaanza na kushika nywele, unavyozishikashika na kiustadi kwenye utosi, kisha shuka kidogo kwenye masikio, lamba lamba nje ya sikio, kisha mbusu sikioni, alafu muite jina lake kimahaba na kuingiza ulimi sikioni. Ukitoka hapo, shuka shingoni, mkisi mara tatu upande na upande. Kisha shuka kwenye maziwa, lamba lamba chuchu, kisha unaanza kuyatomasa tomasa na kuanza kuyanyonya huku unang'ata kidogo kidogo kabisa, usimuumize na meno, using'ate kwa kuumiza. Aya, ujitoka hapo unashuka kidogo kwenye tumbo, unakisi tumbo pande zote za tumbo, kisha pitisha ulimi wako kwenye kitovu, shuka chini kwenye mapaja, papasa papasa, yawezekana mguu wote upapase hadi kwenye unyayo, miguu yote. Ukimaliza unapanda katikati kwenye mapaja, kiss au pitisha ulimi kwenye mapaja yote, kisha nenda kwenye kii, ikis mara tatu na kuanza kuinyonya hata kwa dakika 5. Kisha chukua lungu lako na kuingiza kichwa tu, uwe unachomeka na kutoa kale hata mara 5, kisha unaweka yote na kutoa, kanakuwa kama kamchezo hivi. Usiingize kote, kichwa tu. Unafanya hivyo, unaingiza unatoa, unaingiza unatoa kwa muda wa dakika 5 ili kupata hisia halisi za mwanamke. Usikurupuke tu ukafanya mapenzi ukakimbia tu ukataka kumpalamia mtoto wa watu bila kumweka hisia. Cha msingi kwanza, tafuta hisia za mwenzi wako, ujue wapi zilipo, mlainishe, mweke sawa, ndipo uweze kupata hisia halisi kabla ya tendo. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi. Asante na karibuni.